Gladys Some, niko hapa kwa niaba ya kampuni ya Kenya Reinsurance Corporation ambayo imekuwa ni sponsor wa Nikofiti, mradi ambao ni wa kuwasaidia ndugu na dada zetu ambao wanaishi na upungufu wa viungo vya mwili mbalimbali, ambapo kwa wakati huu mwaka huu tulikusudia kwenda katika kaunti mbili ambazo ni Busia pamoja na Kwale. Tutakapomaliza Busia tutakwenda kule Kwale, na hapa Busia tutaweza kusaidia watu zaidi ya 400 na tutaweza kuwapatia vifaa ambazo ni zaidi ya 600 ambazo zitaweza kuwanufai hawa ndugu na dada zetu ambao wanaishi na ulemavu ama upungufu wa viungo mbalimbali katika miili yao, ili kuwawezesha kuishi maisha ambayo ni ya usawa, ili waweze kujimudu katika maisha yao, wale ambao hawangeweza kutembea wanaweza kuondoka kutoka mahali fulani ili waweze kufika mahali fulani. Na kwa hiyo tunaona kwamba ni mradi ambao umeweza kuwasaidia hawa ndugu na dada zetu, na mradi huu uliweza kuanzishwa zaidi ya miaka 10 iliyopita, na tangu kuanzishwa kwa mradi huu tumeweza kunufaisha zaidi ya hawa ndugu na dada zetu wanaoishi na upungufu mbalimbali ambao ni zaidi ya 11,000.
Maybe ni
Ujumbe wako kwa wale ambao wanapokea hizi equipment leo ni gani, ikizingatiwa kwamba mnatumia pesa nyingi sana kuzinunulia?
Asante sana kwa swali hilo ambalo ni muhimu zaidi, manake tunajua ya kwamba wakati mwingine wanaweza kupokea hizi vifaa na wasiweze kuzitunza, na kwa hiyo himizo letu kutoka kama Kenya Re tunawahimiza waweze kuzitunza vifaa hivi na wavitumie kujinufaisha katika maisha yao na kujiendeleza, ili wasiwe mahali walipokuwa kabla hawajaweza kupata vifaa hivi, ili waweze kupiga step moja hadi nyingine, ni waweze kutumia kwa njia iliyoadilifu na njia nzuri, ili iweze kuwanufaisha katika maisha yao.
Labda leo hii umepatiana vifaa gani, which type of equipment and how much has it cost Kenya Re?
Labda kwa kusema ni kwamba Kenya Re huwa inatenga asilimia fulani ya profits yake kila mwaka ya kuweza kusaidia mradi kama huu, na mradi wetu wa CSR haswa ni mradi wa Nikofiti ambao iliitwa Nikofiti ili tuweze wale watu ambao wanaishi na upungufu fulani fulani ama tofauti tofauti waweze kuwa kusema pia wao wako fiti. Kwa hiyo hiyo ni 1% ya profits ambayo tuliweza kupata, na siku ya leo tumeweza kuwapatia wengine wameweza kupata vifaa kama vile wheelchairs, na pia kuna wengine wameweza kupata diapers na vifaa vingine ambavyo zitaweza kuwasaidia katika hali yao ya maisha na kujiendeleza kila siku.
Kenya had about over 900 persons with disabilities who have some form of disability. And of course, the biggest gap or the challenge that persons with disability face so much is about assistive devices. One is because of the cost, and secondly, is about access. And of course, Kenya Re has stood in the gap, and we are working very closely with Kenya Re, among other partners. And we are calling upon the government, the county government of Busia, among other counties, to rally behind this noble cause to ensure that persons with disability access the devices and assistive technology. And of course, we rally again, call upon partners in this county, county government, development partners, individual personalities to come together and support the noble cause to ensure that children who are not going to school are able to go to school. Children who are unable to play with other children have the opportunity to socialize. People who may not have been able to do business, especially during this hustling pandemic that's coming up, that they can be able also to have the opportunity to move from one point to the other and do business.
Iungane ambao inayoongozwa na Rais William Ruto iungane na Kenya Re Kusaidia Kenya Re kuendesha hii mradi ili ifikie Wakenya walio wengi ambao wana shida ya viungo vya mwili kutembea na kujifikisha mahali ambapo wanataka. Alafu pia ningeliomba pia wasaidiane na APDK kwa sababu APDK ndio mama yetu, kwa sababu ilitutoa mbali sana, ilitutoa kwa shimo, naweza kusema shimo. Na pia nashukuru baba wetu Uncle Moody Awori ambao alikuwa na maono haya na akailete. So nikirudi kwa serikali ya kaunti ambao inaongozwa na Paul Nyongesa Otuoma, ningeliomba ya kwamba ni kitu ambayo nimeongea kwa muda mrefu sana na kusema ya kwamba sisi tumesaulika kama Busia County, walemavu wamesaulika, na walemavu ndio wanafikiriwa mwisho kabisa, na hata wakifikiriwa mwisho hakuna usaidizi wa maana ambao mlemavu wa Busia ameshapata kwa kaunti ya Busia. So ninaomba ya kwamba wachukue mfano kama wa Kenya Re, wachukue mfano kama wa APDK na waungane nao na watenge pesa, kwa sababu hiyo pesa iko kwa kaunti hii ambao ina follow watu ambao wanaishi na upungufu wa viungo vya mwili.
Nini, hakuna medication dispensaries ziko mbali na watoto wa walemavu. Kwa hivyo most of the dispensaries are 5 kilometers away from the school, ambapo hawa watoto wa wheelchairs inakuwa ngumu kuwafikisha. There is just a new dispensary that is supposed to be opened just nearby the school. Labda nitaomba county government kama wanaweza harakisha lile dispensary iweze kufunguliwa, iweze kusaidia hawa watoto walemavu, and not only hawa watoto walemavu na the community around Apegei. Changamoto ingine ni kwamba hawa watoto wanatumia, some of the learners use diapers, so inakuwa changamoto sana kwa wazazi to maintain, to sustain giving diapers for the whole term. Kuna pia upungufu kwa upande wa facilities. We've just a dormitory for girls, we don't have a dormitory for boys. It was begun by the National Fund for Persons with Disabilities, but it has not been completed. So ninaomba tu kupitia kwa ushirika wa National Fund for Persons with Disabilities kama ungeweza kumalizia ile dormitory, because watoto wavulana wako wanalala saizi kwa classroom. Jambo lingine ni kwamba changamoto ingine mahali pale ni kwamba there's no staff quarter at the school. So hao wanafunzi wanaishi tu under the caregivers. Hakuna walimu wanaishi kwa shule kwa sababu hakuna nyumba pale shuleni. Kwa hivyo na alafu pia changamoto ile tunapata sana ni kwamba wanafunzi hawa they don't maintain, that is there's a tendency to drop. Wazazi huchoka njiani walete, so wanawafanya wabaki nyumbani or they don't maintain that what they keep on dropping and coming back, dropping and coming back, so they cannot maintain ile syllabus vizuri. Otherwise, Apegei Special School for the Physical Handicapped, we've done exam last year, we did the KCPE. This year we've done the second KCPE and also KPSEA, that is grade 6.
Labda tu mwito wako kwa wazazi ambao wanafungia watoto walemavu nyumbani. Kwa ufupi tu.
Sasa kwa ufupi, ningependa tu kusema ya kwamba kuna watoto wengi ambao kama leo nimeshtuka kuona ya kwamba kuna watoto wengi wako nyumbani hawajaletwa shuleni. Kwa hivyo ningependa tu ya kwamba a lot of sensitization ifanywe kwa makanisa, iweze kufanywa kwa mabaraza, iweze kufanywa popote, ya kwamba hawa watoto wanatakana wawachiliwe nyumbani wakuje kwa shule. Kuna shule za watoto walemavu, hata kama mtoto ni akili punguani, kuna shule. Kwa mfano kwa Teso South Sub-County, we have the three schools. For the mentally handicapped, we have the Akokoro Special School, we have HI School, that's Alupe, then we have for the PH School, that's Apegei Special School. So nahimiza tu ya kwamba wazazi waweze kuleta watoto shuleni. Katika kuleta watoto shuleni, at least wataweza kupumzika for 3 months.
Tunafanya tuko na ile programu ya cash transfer kwa hao walemavu ama watu ambao wako na upungufu wa viungo za mwili, na nimeona wengine wako mahali hapa kama Lawrence, nimemwona hapo anafurahia sana, na Mungu akubariki.
Nasema ya kwamba muendelee kuwa watulivu na wavumilivu. Ninajua ya kwamba serikali itaenda kuwakumbuka, ni kwa sababu ya mambo mawili ya election ndiposa pesa zenu zimechelewa, lakini najua ya kwamba watawakumbuka. Muendelee kuwa tu wavumilivu. Jambo lingine na tena ni ombi kwa Kenya Re, nataka kuungana na wenzangu kusema ya kwamba Teso South, wale ambao wako na upungufu wa viungo za mwili ni wengi sana. The number is great. Hii hata siwezi sema ni quarter. Wako wengi sana manyumbani ambao hata hawawezi fika mahali hapa, ni wakubebwa, watoto na watu wazima. There are so many. Na ninasema hivi kwa ya kwamba kwa sababu wakati tunafanya hii program ya cash transfer huwa tunawaona, lakini kwa sababu ya upungufu wa pesa katika serikali yetu hawawezi fikia kila mmoja, lakini tukipata mashirika tofauti ambayo itawafikia kwa mambo mengine, hata kama si pesa, ukipewa mguu umepewa kitu ya maana sana, unaweza fanya mengi kuliko kungoja upewe 2,000 kwa mwezi. Hiyo mguu inaweza fanya ukapata more than 2000 per month. Tunakubaliana hapo. Kwa hivyo ninawaomba sana sana sana, mkienda msisahau Teso South. Mfikirie ya kwamba tunawaomba, namba ni kubwa. Kwa hivyo tutafurahia sana mkifikia wengine na mtakuwa wa baraka kwao. Hawa wote wametangaza baraka, na baraka za kwanza zinaenda kwa nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio Mungu amewatumia kufikia watu kama hao. Kwa hivyo mtu anapotembea hivi anasema Mungu bariki watu wa Kenya Re, na hizo baraka wanapotamka zinakuja kwenu. Kwa hivyo tunashukuru, tunashukuru sana.
Taata ne bajjajja tweyaboola, watwagala nnyo, watulabirira ng'okuba yenna tungoola. Eggwe gwe tumanyi totwefuulira nno, tugambe kiki wanyiiga bambi sorry, suula ebyambe wansi obusungu bungi, oba si gwe oli owange gwe mmanyi ono emikaafu mingi. Twatandika ddi okweteekera kamimutodo? Ensi yaffe si bwetyo, mu mazima kuva ddi nga tusalaŋŋananga nkoko? Ensi yaffe si bwetyo, ndowooza twesulika yugi wegisi we yali.